Tengenezee raha. Na ninyi wasichana mtulie kama Ruthu, sio vizabina zabina wanatengenezwa kwa wale waliotulia. Hey, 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 hey. Ah, ah. Tulia, imba nyimbo za Kristo pole pole. Mwamba wenye imara, kwako ni hitaji ficha, maji hayo na damu. Kaka, habari gani? Bwana asifiwe. Umetulia? Mnaonipata mseme amen. Tulia. Sasa akasema, mama, nitengenezee raha. Sasa sikia, yule mtu ni wa jamaa iliyo karibu. Leo kabla ya kwenda shambani, oga. Bado liko tumaini, oga. Usifikiri kufiwa Moabu mambo yameishia hapo, oga. Na wasichana hawaogi, eti wamesikia somo la mtindo wa nini, wa maisha. Wao wakafikiri mtindo wa maisha ni kuvaa gauni linafanana na kanzu. Anaenda kwenye mtumba tu bila kupima saizi, unaona anatembea, unafikiri anapenda na upepo. Ni mtindo wa maisha. Wavulana wakisema, nasema mzigo huu utaubebea wapi? Hakuna kitu. Kuoga ni shida, kwapa zinanuka, mdomo unanuka, kwapa za pande za juu na chini zinanuka. Anaenda sokoni haogi, anaenda kwenye makambi haogi. Oga! Halafu anasema sio mafuta tu ovyo ovyo. Kuna watu mafuta anaenda yale ya zamani sana, mamis. Tumeambiwa mtindo wa nini? Wa maisha. Wakati Biblia inasema mavazi yako yawe masafi siku zote na kichwa chako kisikose marhamu. Marhamu ni mafuta yanayonukia vizuri, hayana sumu. Jipake mafuta, oga binti, toka hapa. Kuna wamenipata vizuri, wengine hawajanipata. Yule binti akasema, ehe, nikitoka ninaenda kufanyaje? Nenda kavune. Halafu jioni, sikiliza, tamaduni wa Israeli, acha kule, tuna utamaduni wetu. Unapotafuta mchumba kuna utamaduni. Niambie mama, kamekuwa kama kabinti kake kale Karuthu Kamoabi, niambie mama. Uangalie vizuri anapoenda kulala leo, baada ya kuwa amekula amefurahi, na wewe umeoga na kupaka mafuta, angalia anapoenda kulala. Halafu usiku uondoke uende kwenye hema yake, halafu kaingie pole pole bila kumshtua mzee wa watu. Umeoga, umejipaka mafuta, halafu ni mchongo huo. Halafu ukifika pale, lala pole pole kwenye miguu yake, halafu weka miguu yako, uhakikishe umeisugua. Unajua kuna wasichana magambala walio nayo, akikukanyaga unaenda kutibiwa. Unaweza ukafikiri umekanyagwa na kifutu, kumbe mtu. Yule binti akaenda, baba, Bwana asifiwe. Usiku wa manane wote wamelala, akaingia akajilaza, halafu miguu yake ikagusa yule mzee. Miguu milaini, miololo, ina harufu ya marhamu, imeoga vizuri. Hebu ona pasa toto kama miguu ingekuwa ile yenye magambara hii. Eti mtindo wa Kristo. Hata wanawake, sisemi kwa wasichana tu, kuna wanawake mnasumbua wanaume, hata kama anakuwa na mawasiliano yanayofundishwa, lakini mchafu hivyo. Mume ukimkanyaga anaenda chwa, utafikiri amegongwa nge, kumbe ni mguu wa mke. Si mwisho atawagusa wenye miguu laini, halafu mambo yanafanyaje? Yanaharibika. Akajigeuza, kumbe yuko mwanamke amelala miguuni pake. Akasema, ama ni nani wewe? Akamjibu, ni mimi Ruth mjakazi wako. Uitande nguo yako juu ya mjakazi wako, kwa kuwa wewe jamaa aliye karibu. Nani wewe? Ni mimi mjakazi wako Ruth Moabu. Wewe ndio wa jamaa iliyo karibu.
Raha. Amen. Mzee akaamka usiku na usingizi ukampaa, anasema ubarikiwe na Bwana. Amen. Na huyu Boazi alikuwa mcha Mungu huyu. Angekuwa mwanaume kama aliyeko hapa Iringa, aamuke usiku aguse miguu ya msichana. Joshua, nini kinatokea? Nini kinatokea? Si Msukuma atasema panzi ameanguka mwenyewe kwenye kikaango, na wala mimi sikumfuata huyu. Hawa wanaume nao waona hapa ni neema ya Mungu tu. Sasa sikilizeni, huu ulikuwa utamaduni wa Israeli. Usiondoke msichana wa Dodoma ukaanza kwenda kwenye miguu ya watu, unawaambia imeandikwa kwamba tanda miguu yako juu ya mtumishi wako. We, hiyo ilikuwa uchumba wa Waisraeli. Yaani ukifanya kioja cha namna hiyo kwa kusingizia Biblia watakufuta tu ushirika.